Well, President William Ruto's move to appoint four top leaders of the opposition party ODM to his new cabinet continues to stir controversy. Moses Kuria, who was dismissed as the cabinet secretary for public service and left out of the list of new CS nominees, has taken a jab at the four. In his sarcastic remarks, Kuria said Kenyans are eagerly waiting to gauge their performance in the government they had opposed in the near past. Here's a report prepared by Stephen Nzioka and voiced by Daniel Kariuki.
Moses Kuria, who was recently fired from the Public Service Performance and Delivery Management docket by President William Ruto and left out in the new cabinet, has broken his silence over the new CS nominees. Speaking at a burial ceremony in Kalimbini, Sultan Hamud, Makueni County, Kuria took a jibe at the CS nominees, notably the four from ODM, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi and John Mbadi, wondering how they could help the Kenya Kwanza government fulfill its promises to Kenyans.
Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambayo wakuja huko kwetu. Mheshimiwa Kete anaweza kuambia kahawa iko na shida, sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya, kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidia, ama si kweli? Tukatoka hapo tukaangalia, mkatufanyia makelele mambo ya bei ya mafuta, si ndio? Mpaka mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu. Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhindwa na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ugunja, tukakuta mtu anaitwa James Opiyo Wandayi. Tuambie Opiyo Wandayi, tupatie formula ya kuteremsha bei ya nini ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda.
While alluding that the four may have been thrown into the frying pan, Kuria asked John Mbadi, who has been nominated to the cabinet as the CS for National Treasury, to ensure Kenya's debt is well managed.
Madeni ndio hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru, tusiongeze ushuru. Tukawauliza sasa, hii maneno ya housing na maneno ya healthcare na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu 650 billion ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale Suba, tukatafuta jamaa tulikuwa tunasoma na yeye anaitwa John Mbadi Ng'ong'o. Tukamwambia kuja tupatie hiyo formula ndio Wakenya ushuru ikizidi wewe ndio utauliza.
There are concerns about the inclusion of ODM party leaders in the Kenya Kwanza government, with some quarters terming it betrayal.
Yesu nasimama, ndiye mwamba hata kwa siasa, hata Kalonzo akitengwa, ndiye mwamba ni salama.
Former Laikipia woman representative Cate Waruguru wondered how Ruto would find peace in Raila's camp, even after promising that he would not allow them in his government.
Kule mlimani tuliambiwa kuna mzee ni mganga, ni mchawi. Saa hii tumeona ameingia kwa wheelbarrow, orange iko juu ya wheelbarrow na namna hiyo iko express ika. Sasa mimi hii maneno ya mganga mchawi na juu ya wheelbarrow, machungwa iko juu ya wheelbarrow, mimi hapana elewa.
It is high time now, even the small parties that I represent, the small parties that are the majority in PPLC, it's high time that the president looked at them, not only at the major, major parties. I represent the small parties, and we want to talk to the president and tell him in the next cabinet, in the next appointments, he must look at the smaller political parties.
Makueni Governor Mutula Kilonzo Jr. poked holes into the forming broad-based government, saying that was not what the Gen Zs were fighting for.
In as much as maybe I welcome peace and a grand coalition government, I am just left with questions. Did young children have to die for ODM to get seats in government?
On his part, Makueni Senator Dan Maanzo called for compensation for those who were killed or injured during the recent wave of Gen Z protests.
We have also said all the other victims, all the children who have been killed, everybody who is injured, they must be compensated first so that we may have justice.
The leader spoke during the burial ceremony of Nelias Mwende, the wife of businessman and politician James Baluka, in Kalimbini, Sultan Hamud, Makueni County.
Well, still in politics, Azimio leader Raila Odinga has issued a list of demands which